Nimesafirishwa kama jambazi mwanangu, kutokea Songea hadi kwenda Dar es Salaam.
Ni Pastor Alex, naomba usimame tena. Mimi nafikiri usimame na mke wako anayekupa nguvu
Na mke wako. Yeah.
Yes.
mpaka sasa.
Yes.
Naomba jamani, mkutano wetu mdogo, hebu
Sogea mbele kidogo. Yes. Yes.
Mm.
jamani umpigie makofi sana.
Yes.
Nilikuwa naongelea huyu mtumishi mmoja Songea kwamba aitumiwa kwa uchochezi kwa kusema serikali haijafanya ya kutosha kupambana na ushoga.
Mm.
Ni mawazo yake, ni mawazo yake. Akatoa kwa uchochezi, akaweka chini ya ulinzi mpaka tarehe 13 Aprili, maana ikamatwa 11 Aprili mpaka 13 Aprili, ambapo alisafirishwa hadi Dar es Salaam na kuwekwa rumande kituo cha polisi cha Selander Bridge. Utafikiri kule Songea hakuna
Hamna.
Hakuna vituo vya polisi.
Hakuna kitu.
polisi, hakuna mahakama, lakini ndio akaletwa hapa.
Yes.
Alikaa Selander siku 5 na kuachiliwa kwa dhamana na kupewa sharti la kuripoti kila siku. Lakini Dar es Salaam sio kwao. Kwa hiyo jamaa anaambiwa umeruhusiwa, anaishia guest house.
Eh.
Kwa hiyo na baada ya wiki moja akaambiwa aripoti kila wiki Selander Bridge bila kujali anakaa wapi. Akaendelea kuripoti kwa miezi miwili, yuko hapa, mke wake anahangaika na ndugu zake kuja kumletea mara sijui viazi kutoka huko nyumbani na muunga.
Mm.
Sasa ni maisha yamekuwa magumu, amekuwa mhamiaji huyu sasa, mkazi wa Songea.
Ni mkazi wa Songea, sio wa Dar es Salaam.
Alafu ndipo akapangiwa kuripoti kila mwezi Selander Bridge, Julai, Agosti, Septemba na Oktoba. Ikawa sasa inabidi akimbie na gari kwenda nyumbani kukaa.
Na maoni aliyatolea Dar es Salaam au labda maoni aliyatolea Dar es Salaam.
Alikamatiwa Songea huko alikokuwa anaongea kule Ruvuma.
Okay.
Alafu akaambiwa basi subiria kwa Songea mpaka tutakapoitwa. Ndipo ndugu zangu akaitwa Dar mwezi Februari mwaka 2024 mwaka huu na kurejea Songea. Akaitwa mwezi Machi 2024 tena na kuwekwa ndani tarehe 18 hadi 19 alipopelekwa mahakamani, mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi. Sasa utafikiri nao yeye ndio High Court sijui ya mahakama, lakini ndio Kinyerezi yuko kule. Akapewa dhamana na kutakiwa kurejea mahakamani Aprili, Mei, Juni, Julai, Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba hii. Inabidi atinge kule. Kesi ina mashahidi upande wa mashtaka 11. Kwa ufuatiliaji wetu, na najua anatusikia sasa hivi anashangaa tu jinsi ambavyo na sisi tunavyochimba kwetu.
Ndio. Eh.
Tunavyochimba hata
Mpaka sasa mashahidi watatu tu wametoa ushahidi, wawili kutoka kituo cha kupambana na uhalifu wa makosa ya mtandao Dar es Salaam, na mmoja ndio ambaye sasa anatoa ushahidi halisia pale, ameitwa ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Namanyigu, unafahamu Songea.
ambao mtaa hakai yeye
Sasa ambao kwanza kipindi mshtakiwa na kamatwa alikuwa wala sio mwenyekiti wake,
mtuhumiwa. Mm.
Mm.
na kama unavyosema wala sio mtaa ambao anatoka mtuhumiwa.
Ali kata. Mm.
Mtuhumiwa yeye yuko mtaa wa Mshangano, lakini
Mm.
Mwenyekiti mtaa gani?
mtaa mwingine ule wa Namanyigu, alafu ni mstaafu.
Mhm.
Sasa sijui hizi wanachezea tena kuchezea mahakama.
Yaani ni kama unakaa Mbezi Beach alafu anaenda kukutolea ushuhuda, ni ushuhuda ama ni nini?
Kawe.
Ushahidi Anakaa Kawe ama anakaa Mbagala alafu
Ushahidi. Anakaa alafu amestaafu.
Eh, amestaafu.
amestaafu.
Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyokuwepo, inaendelea hiyo kesi. Na unajua mimi naomba tu niseme kwamba kwa mwendo huu kesi huenda ikachukua miaka 5,
Yes.
Mm.
huku huyu mwenzetu anaumia.
Mm.
Nafikiri lengo si haki jinai hapa, lengo ni kumkomoa mshtakiwa ambaye mpaka sasa ametumia zaidi ya shilingi milioni 9 kwa mwambia tunafanyaje, tunafanya mabasi haya kila siku na naunganisha mpaka kufika Dar es Salaam, kurudi, kukaa guest house, kula.
Yes. Mhm. Kwa nini? Yes. Mm.
Anafika mahali inabidi mke wake hawezi kujua mwake anakula nini, yeye anakula chips dume hivi. Inabidi aje na ajibebe na ndugu zake wakae guest house. Mawakili ameshaomba mara tatu mara nne kumsaidia, na mawakili siku hizi ukikohoa tu bwana, hebu laki zangu 5.
Yes, lazima. Mhm.
Kwa hiyo
Na kwa taarifa nyingine ambazo tulipata za ndani ndani, mtuhumiwa kipato chake ni cha kawaida sana, na mpaka sasa hivi Hata baadhi ya ndugu wameshaanza kuchoka jinsi ambavyo anajitoa, na si kwamba hawampendi, kutokana na hali duni walionayo.
Umesema.
Wameuza mpaka mashamba ambao ndo walikuwa wanayategemea ili waweze kupata nauli. Sasa inafikia stage tunasababisha watu kuathirika kisaikolojia, na tunaona matukio watu wanajinyonga, wana nini. Hatusemi kwamba naye ana mpango wa kujinyonga, lakini mwisho wa siku tunafikiri ndo watu tunaona hata watu wanachukua maamuzi magumu, kwa sababu mtu atafanyaje?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mi naomba mamlaka iangalie ili namna gani ya kumsaidia mchungaji huyu.
Mimi nashukuru sana kwa hilo. Yeah. Asante sana.
Yeah.
Pastor Alex, tunaomba usimame. Ni Pastor Alex, tunaomba usimame. Tena mimi nafikiri usimame na mke wako anayekupa nguvu
Na mke wako. Yeah.
Yes.
mpaka sasa. Naomba jamani, mkutano wetu mdogo, hebu jamani umpigie makofi sana.
Kidogo. Yes. Yes.
Makofi haya ni ya kutambua madhila anayopata mtumishi huyu wa Mungu, kinyume na misingi ya haki jinai, kinyume na utawala wa sheria na kinyume na ibara ya 18A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kuwa kila mtu Tanzania
Mm.
ana uhuru wa kuwa na maoni na kuelezea fikra zake.
Ndio. Ndio.
Yes.
Yeah.
Lakini mamlaka husika zinakuwa kama zinasema hapa kwamba hapana, hapana, huna uhuru huo wewe mchungaji, ila una uhuru wa kutunga mapambio ya kusifu viongozi. Maana tumefikia hatua hiyo.
Yeah.
Hii ni haki ya kikatiba. This is a constitutional right.
Yes.
Naomba uketi. Naomba uketi mtumishi.
Mambo ya ajabu sana.
Yes.
Saluti kwako ewe shujaa Alexi, saluti kwako ewe shujaa Alexi. Salamu zako tumepata kupitia mke wako kwamba tuendelee tu na ibada, nasi kwa moyo mkuu kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu, tunaendelea na Mungu kwa moyo mkuu. Umetutangulia kuipeleleza nchi ya mateso kwa ajili ya Mungu we. Inawezekana kweli kwa mujibu wa kile kitwacho sheria, kweli unayo hatia, lakini salamu tunazokutumia kwamba waliongea kwa maana kama yako wapo wengi tu mwanangu. Akina Tito wametaja majina ya watu, akina Mwakyembe wametaja mashirika yaliyosajiliwa na serikali yanayopokea fedha. Bunge wa Iringa mesema kuna watu wamemwambia tunafundishwa mambo fulani badala ya mikopo tunayoahidiwa. Akina Tundu Lissu wamesema serikali haiko serious kuzuia ushoga, vinginevyo tungeona hatua za wazi. Waliohoji ile barua ya serikali kwamba walisema tutatii mikataba yote ya kimataifa tuliyosaini ni wengi mwanangu, ila kwa sababu baba yako nimewekwa kwenye fungu la wahalifu kupitiliza, ndio maana watoto sasa mnapitia madhila hayo, lakini saluti kwako shujaa, shujaa, shujaa. Saluti kwako mwanangu, saluti kwako mwanangu, saluti kwako mwanangu, saluti kwako Alexi we, Alexi we, Alexi we, Alexi mwanangu.
Ilishwa kama jambazi mwanangu, kutokea Songea hadi kwenda Dar es Salaam. Hatupingani nao, huenda sheria zao sasa ziko hivyo, ama kwa watu kama wewe ziko hivyo, ila tunazo habari kutoka maeneo mbalimbali ambayo watu wametumiwa kwa kosa kama hilo. Kesi zimeendeshwa kule kule mwanangu we. Hatuna la kusema, tunaendelea kuomba. Mungu akituokoa ni Mungu, asipotuokoa ni Mungu, akijibu ni Mungu, asipojibu ni Mungu, akifanya chochote Mungu, asipofanya ni Mungu. Yeye atabaki Mungu, tutabaki kwake, tunaishia kusema
Saluti kwako ewe shujaa Alexi,
saluti kwako mwana. Najua haukuwa na nia mbaya mwana,
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
najua siwafundishi kutenda maovu mwanangu, najua unaogopa kutenda mabaya mwanangu,
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
najua haujakusudia kuharibu, najua hauna nia hiyo mwanangu we.
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
Ila saluti kwako, ila saluti kwako. Ni kweli nawafundisha kuongea, ila nawafundisha muongee mema.
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
Najua na nia yako ilikuwa njema mwanangu. Mwisho wa yote nasema
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
saluti kwako, saluti kwako. Taarifa zako nimepata kwamba uko vizuri, haujachanganyikiwa kwa lolote, haujavurugika kwa lolote.
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
Mwanangu saluti, mwanangu saluti, mwanangu saluti.
saluti kwako ewe shujaa Alexi,
Shujaa, endelea kuipeleleza nchi ya mateso ajili ya Mungu ili kutimiza unabii wa Mungu.
saluti kwako ewe shujaa Alexi.
Saluti mwanangu we.